Siku zote hakuna moja moto wala moja baridi ambayo mtu akipewa haina madhara wala kwenda bure. Tunafahamu kabisa Moses alishatokea kumpenda Lina na Lina alishampenda Moses since day one, ambapo waliweza kuonana kule kwenye nyumba ya mama yake na Lina au nyumbani kwa mama wa Lina. Sasa wewe unafikiri watakapokutana kwenye moja moto na moja baridi kuna kitakachoeleweka? Ni dhahiri kabisa kuwa Lina ataanza mahusiano na Moses, na Moses kasema hivi anataka kulea mama pamoja na mtoto. Da, kuna mengi sana kujifunza kwenye hii series. Anyway, sasa kutokana na jibu la Rashidi kuhusu mahusiano yake na Lina, tuliona mwafaka wao ukiwa katika malumbano mazito, ambapo Lina alisema hivi hayupo tayari kumwacha Kelvin na muda huo hataki kabisa kumwacha Rashidi. Sasa ni kipi ambacho kinamfanya Lina amgande kiasi hiki Rashidi? Labda kwa mafikirio yangu Lina amebeba tabia za mama yake za kudanga, si ndio? Hivyo siwezi kumlaumu hata kidogo. So yawezekana mahusiano ya Lina na Rashidi yakapungua makali baada ya Lina kuwa na mahusiano na Moses, ila sina hakika kama Lina ni mwanamke atakayebadilika. Huyu ni mwanamke aliyeshindikana walahi tena. Perfect. Hiyo ni prediction ya review ya kwanza and prediction ya review ya pili. Kipindi Kelvin anamjibu swali Rashidi kuhusu jambo au kosa ambalo linaweza mkera Kelvin na kumfanya achukue maamuzi ya kumdhuru mtu au kuto kumsamehe mtu huyo, ni kuishi na adui ndani ya nyumba moja. Hili jibu ni jibu ambalo lipo direct sana kwa upande wa Rashidi, na baada ya Rashidi kuambiwa hivyo na Kelvin, basi amejawa na wasiwasi mzito mpaka anachanganyikiwa. Na ukitazama kwa umakini, Kelvin anaongea akiwa mwepesi sana, yani kiasi kwamba hajui chochote, Yani mtu ambaye hana wasiwasi wala mashaka mazito ambayo Rashidi anayo. Sasa kwa mashaka ambayo Rashidi anayapata yanaweza kuwa ni chachu ya yeye kuachana na Lina, na kama hatazuia wasiwasi wake ambao anaoonyesha mbele ya Kelvin, basi utamfanya Kelvin ajipe maswali kuhusu baadhi ya mambo ambayo yanamfanya Rashidi awe hayupo sawa kiakili. Muda mwingine ni kama vile ana wasiwasi mzito au mashaka tunasema. Lakini pia tukumbuke kwamba Tina alimwaga Rashidi kuwa anaondoka, na nafikiri safari ambayo anayo anaelekea moja kwa moja kuweza kuonana na Moses kwa ajili ya wao kupata matembezi ya muda fulani hivi, si ndio? Sasa Tina ameshapenda mpaka ameoza kwa Rashidi. Unadhani Moses haendi kuachika baada ya Tina kuweza kuonana naye? But keep in mind that yawezekana kabla Tina hajakutana na Moses tayari Moses atakuwa akashaingia kwenye mahusiano na Lina, na kama ni baada ya Moses kuweza kuonana na Tina ndipo akaja kukutana na Lina, basi huenda Moses akamwacha Tina. Je, Tina atalipokeaje hilo? Well, prediction ya review ya tatu, Violet kaambiwa na bosi wake kuwa ole wake alichokiona kule ofisini ama pale ofisini aweze kukizungumza mahala popote nje ya ofisi. Na muda huo tayari tumeona mdomo wa Violet haukukaa wala haukufumba na wala haukuwekewa zipu. Na ubuyu wote kauporomosha kwa Kunambi mbele ya Kelvin. Unadhani kama Kunambi asipoambiwa na Vai kuwa bosi kanikanya kwamba hili jambo sipaswi kumwambia mtu awaye yeyote, itakuwaje? Kwa sababu kama bosi akapata kusikia Kunambi anaropoka juu ya swala hilo ambalo Violet amekatazwa, mambo yatakuwa ni mazito kwa kiasi chake, kwa sababu wanaweza kukosa kazi. Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Siku Moja Kabla ya Ndoa Yangu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha pia. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa kwa upana zaidi. Bila hivyo unaweza kuona mapicha picha yanapita usoni bila kujua yametokea wapi na wala yanaelekea wapi. So just fuata maelekezo ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review ambazo zinafanyika hapa Kibox Media. But kwa wale ambao tupo sambamba, muda ni mali, sasa twende kazi. Binafsi nimependa sana jinsi ambavyo Rashidi kinamramba kimya kimya na kumpa uoga, maana ni mambo mawili sasa inampatia ugumu, hasa lile jambo la Kelvin kuja kuchukua maamuzi even ya kumua mtu atakayevuruga au kuyaingilia mahusiano yake. Muda huo nimefurahishwa sana na jinsi ambavyo bosi kimeumana ofisini, alificha kwa muda mrefu, lakini leo kaumbuka live Bila chenga. So ripota mchongo inabidi afanye jambo hapa, lakini bado anampongeza Kelvin kwa ukakamavu wake katika kazi. Hakika na imani vita ataishinda. And nimecheka sana baada ya Mama Lina kufumwa akiwa anampa mahaba mpepeto Moses, na kwa namna ambavyo ameamua kuzuia aibu yake pale kwa kumgandisha Lina na kumwambia anaumwa jisikie vibaya akatafute dawa, asiingie ndani. Hakika nimependa sana kile kitendo kwa sababu kimemchanganya. Hii sini ni nzuri sana. Anyway, eneo la comments lipo wazi. Nijuze, unadhani upi mwafaka wa Lina kwa Rashidi, na je, boss atafanikiwa kupendwa na Kelvin? Ni mtego tu Lina akaweka kwa Kelvin ili kumpima zaidi kabla ya siku ya wao kufunga ndoa haijatimia. Mie nipo hapa kupokea maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time. Bye.